Mkuu wa kamandi ya jeshi la Iran Abdurrahim Mousavi anasema kwamba moja kati ya hofu ya Waisrael ni kuona makundi ya wapiganaji yanazidi kushikamana na hivyo inatafuta mbinu ya kuweza kuyadhibiti. Kamanda huyo wa Iran amelani vikali mauaji ya hivi karibuni ya maafisa wa juu wa Yemen yaliyotekelezwa na utawala wa Israel, akiyataja kama ishara ya hofu kubwa kwa Tel Aviv kuhusu kuongezeka kwa nguvu ya mihimili ya wapiganaji katika eneo la Asia Magharibi. Kutokana na vita vinavyoendelea huko katika ukanda wa Gaza, makundi ya kijihadi yanazidi kuongezeka na makundi haya yanazidi kupata nguvu kubwa, na hivyo Israel imekuwa na hofu dhidi ya makundi haya ambayo yanapambana kwa jihadi kubwa kuwaokoa watu wa Palestina na wale waliopo katika ukanda wa Gaza, ambapo Marekani imekuwa ikiunga mkono juu ya mauaji yanayofanywa na Israel. Meja Jenerali Abdurrahim Mousavi, mkuu wa kamandi ya majeshi ya Iran, alitoa kauli hiyo mnamo siku ya Jumatatu kupitia ujumbe rasmi kwa taifa la Yemen kufuatia mashambulizi hayo ya anga. Uhalifu huu unadhihirisha hofu kubwa ya utawala wa Israel kuhusu kupanuka mhimili wa wapiganaji, akiweka msisitizo zaidi. Aidha, Jenerali Mousavi aliongeza kuwa utawala huo unaogopa umoja unaozidi kuimarika miongoni mwa mataifa ya kanda hii katika harakati za kulitetea taifa la Palestina linalopigania kujikomboa kutoka kwenye uvamizi na unyanyasaji wa Israel. Akiendelea kulaani mashambulizi hayo, Mousavi alitaja kuwa ni uhalifu mkubwa wa kivita na shambulio la kigaidi na ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Amesema vitendo hivyo ni vya fedheha nyingine kwa utawala wa Israel ambao ameuita kinara wa ugaidi kwa mlezi wa magaidi duniani. Kwa mujibu wa jenerali huyo, mauaji hayo yametekelezwa kwa kuzingatia sera ya muda mrefu ya ukandamizaji, unyakuzi wa ardhi na mashinikizo ya waitifaki wa Israel, hususan Marekani. Ujumbe huo umetolewa baada ya mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya mji mkuu wa Yemen, Sanaa, ambao miongoni mwa waliouawa ni Waziri Mkuu Ahmed Ghareb Al-Rahawi pamoja na mawaziri kadhaa. Mashambulizi haya yanajiri katika muktadha wa hujuma za mara kwa mara za utawala huo dhidi ya Yemen ambazo zilianza baada ya jeshi la Yemen kuanzisha operesheni karibu kila siku dhidi ya malengo nyeti ya Israel, anasema kamanda huyo. Hatua hiyo ni jibu kwa vita vya mauaji ya kimbari vilivyoanzishwa na Israel dhidi ya ukanda wa Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023. Jenerali Mousavi amesisitiza kuwa vitendo vya kinyama kama hivyo havitakunja moyo wala kutishia dhamira ya mapinduzi ya azma ya wapiganaji jasiri wa Yemen. Amehitimisha kwa kusema kuwa Yemen kupitia mapambano yake ya kudumu imekuwa nembo ya upinzani dhidi ya mfumo wa kimataifa wa kibeberu na chanzo cha fahari kwa umma wa Kiislamu duniani. Iran imesema itaendelea kutoa msaada kwa watu wa Yemen katika harakati zao za kujikomboa, lakini pia katika harakati za kusaidia na kutetea watu wa Palestina kutokana na madhila wanayopitia. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.